Yakiendelea nchini, kaunti kadhaa zimeghairi wito wa kuandamana na kuendelea na biashara zao za kila siku kama kawaida tu. Kaunti ya Bungoma na Uasin Gishu ni miongoni tu mwa kaunti ambazo zilisalia bila maandamano. Abigail Shira na ripoti hii kamili.
Huku maandamano yakichacha katika kaunti ya Nairobi na Kisumu, baadhi ya makaunti yamesusia kuandamana na kuendelea na biashara zao kwa amani. Katika kaunti ya Bungoma, vijana wamejitolea kufanya maandamano kwa amani huku biashara zao zikiendelea.
Hivi sasa anatuambia sisi tuingie kwa barabara, alafu uchumi wetu uendelee kusorota. Je, nikimaliza maandamano yenyewe jioni, kuna kitu atanipatia mimi kule? Stori yake na maandamano apeleke Kisumu, kule Bondo na kule Siaya. Sisi wacha tujitafutie na tufanye shughuli nyingine, Kenya isonge mbele.
Na wakazi wa Naivasha wameandamana wakililia amani, kwani wanasema kuwa hakuna matokeo mazuri kwa maandamano ya fujo.
Leo Kenya ikiungua, au vijana hawatakuwa na maisha. Ndio maana leo tumetokea hapa tukisema kwamba kama vijana hatuwezi kubali Kenya iende kwa njia yenye inaenda. Tumesema kama ni watu wanaandamana wasijaribu kuuza mali ya watu, na Naivasha tuko na umoja ya kusema tuko na Rais William Samoei Ruto na tuko na serikali ambayo tumeweka kutoka Agosti last year.
Kwingineko katika kaunti ya Uasin Gishu, viongozi wa Kenya Kwanza wametoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo kuzingatia amani na kuendelea na maisha yao ya kawaida.
Sisi tunaomba viongozi wenzetu wa Azimio tusome katiba kikamilifu na tuwajibike ndani ya katiba.
Akipatikana street achapwe. Sawa sawa. Kama anataka kwenda kudemonstrate, since we are proven, hawezi kuja na bibi yake, hawezi kuja na mama yake, hawezi kuja na mtoto yake, aenda demonstrate huko Karen kwake. Lakini akionekana tu street atandikwe.
Tunashutumu hiyo maandamano ya leo kabisa, kwa sababu sio haki, na ninataka kusema awache unafiki.
Nikiripotia runinga Look Up, jina langu ni Abigail Shira.